Naam, mwanamichezo, unaona nyuma yangu hawa ni Raja Casablanca ambao wametua hapa Tanzania kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unapigwa Jumamosi saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Nikufahamishe tu ni ligi ya mabingwa Afrika ambao unakwenda kupigwa siku ya Jumamosi. Mchezo wa kwanza Raja Casablanca alipata ushindi wa goli 5 huku Simba akipoteza goli 1 dhidi ya Horoya pale kwenye taifa la Guinea. Mzigo unahamia Dar es Salaam Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tunakwenda kushuhudia mkubwa wa Tanzania akimenyana na mkubwa kutoka Morocco. Mchezo utakuwa mkubwa kweli kweli na wengi wanatamani kuuona ama kufahamu mchezo huo unakwenda kuwaje na utamalizikaje. Hawa ni Raja Casablanca tayari wametua. Updates ya kila kinachoendelea. Mimi Hussein Mchomvu Diego, kipaza kipo mikono salama. Raja Casablanca tayari wapo Tanzania. Tusubiri kuona mchezo siku ya Jumamosi. Maneno yalikuwa mengi na tayari wamefika. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunapo dhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania pasina ubabaishaji wowote. Pia tuko na K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi wa watulinda sisi na hawa Raja Casablanca. Hapa ni Dar es Salaam International Airport Julius Nyerere. Bwana, hawa ni Raja Casablanca ambao wametua hapa nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa Jumamosi saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Tayari kikosi kimetua hapa uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, na hao ni nyota wa Raja Casablanca ambao wanakuja kukimenya ama kumenyana dhidi ya Simba Sports Club. Nikufahamisha tu ni mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika na tayari kikosi kimewasili kama jinsi ambavyo unavyoona nyota hao kadha wa kadha ambao wamewasili. Mohamed Darjuji huyo midfielder ya mpira hiyo kutoka Raja Casablanca. Wamewasili Tanzania na hao rasmi kama unavyoona taratibu nyota wakitoka kwa ajili ya kuingia kwenye usafiri na kuelekea sehemu ambayo wanakwenda kufikia kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumamosi dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Ni ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, mchezo wa pili. Nikufahamishe tu mchezo wa kwanza hawa unaona hapa Raja Casablanca walifanikiwa kumaliza na ushindi wa goli 5 huku mpinzani wao ambao anakuja kucheza naye hapa Tanzania alipoteza mchezo huo kwa idadi ya goli 1 ambaye ni Simba Sports Club. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa janti wa kundi Raja Casablanca dhidi ya mnyama Simba Sports Club, mchezo ambao unapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Jumamosi majira saa 1 kamili za usiku. Nyota hao kama unavyoona wametaada Zids, huyo striker ya Raja Casablanca. Maneno yalikuwa mengi, kila mtu akitoa maoni yake juu ya ujio wa wachezaji hawa, lakini tayari imeshafikia na wameshafika kwenye ardhi ya Tanzania na tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club Jumamosi. Tunakwenda kushuhudia mbungi kweli kweli, kama unavyoona hapo wachezaji wakipaki mabegi kwa utaratibu. Tujaribu kupata pia maoni yao nini ambacho wanakiona kuelekea mchezo huo na wana matarajio yapi kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Hao ni Raja Casablanca. Benchi la ufundi hilo la Raja Casablanca kama unavyoona hapo, mwalimu pamoja na technical staff ama coaching staff ya Raja Casablanca, hao wamewasili kunako ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Unawaona wamevaa jacket nyeusi. Unaona wamevaa jacket nyeusi, hilo ni benchi la ufundi ama technical staff wa Raja Casablanca. Hawa ni majanto pale nchini Morocco ambao wanakuja kucheza dhidi ya mnyama Simba Sports Club Jumamosi saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, wakiongozana na nyota. Kikosi kizima kimewasili hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo huo na tayari wako kamili kwa ajili ya kwenda kumvaa mnyama siku hiyo.
Ya Jumamosi. Kama unavyoona kwa utaratibu hapo, wachezaji wakipaki mabegi na kwa ajili ya kuanza kuelekea ambako wanakwenda kufikia kwenye.
Ya Mabingwa Afrika, na akafahamu kwamba itakwenda ile weekend ambayo
Wengi wanatamani kuona mchezo huo, unakuwa ni mchezo mkubwa kabisa kwa ligi ya mabingwa Afrika. Jumamosi hii tunakwenda kushuhudia Giant kutoka Tanzania Simba Sports Club akikimenya na Giant kutoka taifa la Morocco Raja Casablanca. Tayari wachezaji wamekaa na bana, unaona hao ni technical staff ama benchi la ufundi la Raja Casablanca, na tayari wamefika hapa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unapigwa Jumamosi. Na unaona hao wamevaa nguo nyeusi ama jacket nyeusi, ni benchi la ufundi hilo. Maandalizi yamekamilika na tayari wametua hapa kwa ajili ya kumenyana na mpinzani wao Simba SC. Bado wanazidi kutoka na kuingia kwa ukamili kwa ajili ya kumenyana ama kuanza safari.
Wala anasema huyu hapa ndio mchezaji hatari.
Chuma hiyo inaondoka tayari, wachezaji wameshakaa kamili na wanaondoka kuelekea kwenye hoteli ambao wamefikia na kuanza maandalizi ya kumenyana na Simba Jumamosi. Mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Hawa ni Raja Casablanca, The Green Eagles kutoka Morocco. Tayari wametaradad na wametua kwenye ardhi ya Tanzania. Mchezo mkubwa, siku kubwa, Jumamosi ya michezo.